Naamini usiku wa jana watu wengi sana walikuwa wanategemea watamwona bibie Tanasha Donna kunako Tumewasha na Tigo. Mambo mengi yamefanyika usiku wa jana mtazamaji, kama hukubahatika kuitizama show ya jana, basi naamini umekosa vitu vingi sana. E bana, Tanasha Donna kutokea 254 Kenya ameamua kuiacha Tanzania na anaonyesha ni jinsi gani amemiss Kenya. Inawezekana ni maneno ambayo amekutana nayo hapa Bongo ama kukatishwa tamaa, zile disappointed moment ambazo amekutana nazo hapa Tanzania. Lakini pia Diamond Platnumz mtu mzima ni kama amemkata maini hivi bibie Tanasha baada ya kufunguka kwamba yeye bado yuko single. Lakini pia watu wengi tulitegemea kwamba hawa jamaa this time basi watakuwa wamerudiana, lakini mambo yamekuwa ndivyo sivyo, kwa sababu Platnumz ametuchana kwamba yeye bwana bado yuko single na hajapata mwanamke wa kuishi naye. E bana, watu wengi naamini pia kwenye show ambayo imefanyika usiku wa jana pale Uhuru Stadium, walitegemea kama bibie Tanasha atakuwepo kwa ajili ya kutupatia kile kionjo cha Gere au vipi bana, wana ngoma yao na Platnumz. Na pia kumbuka, before Tanasha hajaja hapa nchini Tanzania alitupostia top 10 ya ngoma ambazo zimefanya vizuri sana mwaka 2020 ikiwemo Gere, na pia alimpongeza sana Platnumz kwa kumsababishia ile ngoma iweze kufika pale au vipi bana. Ukiachana na hayo yote, kikubwa ni kwamba watu wanajiuliza why Tanasha jana hajaonekana kunako ile show, lakini kilichotokea niseme tu ni kwamba Tanasha bwana ameamua kuiacha Tanzania na ametuonyesha baadhi ya video hapa akiusifia mji wake, mji wao kule Mombasa nchini Kenya au vipi bana, ni mji mzuri pia. Bana, ameposti picha fulani hivi, lakini pia ameonyesha picha ambayo inaonyesha yeye anaondoka Tanzania. Hii inaonyesha kuna ndege hapa ina kama ina fly hivi inaelekea angani inaondoka nchini Tanzania, lakini pia kuna hoteli amezisifia sana Mombasa au vipi. So nimeona comment zenu wananzengo, kuna watu wanahisi ama wanajaji kwamba hizo hoteli wakati unakuja Bongo ulikuwa huzioni mama, mpaka sasa hivi ndio unaanza kutupostia postia mahoteli na vitu kama hivyo hapo. Lakini ukiachana na hizi mambo zote ni kwamba Naseeb JR Junior mtoto wa Platnumz bana amechukuliwa na mama yake, wamerudi nyumbani kwao nchini Kenya. Diamond Platnumz bado anazidi kutupa kizungumkuti kwa sababu hatuelewi kama jamaa ataoa mwaka huu 2021 ama tutapita tena kama ambavyo alituahidi kwamba mwaka jana lazima mwezi wa 6 before haujapita atafunga ndoa, lakini ikawa ndivyo sivyo. Then tukaenda mpaka mwezi wa 9 mambo yakawa ndivyo sivyo. Though tumekuwa tunajiuliza itakuwaje mwaka huu 2021 kwa sababu jamaa bwana haishiwi ngendembo. Lakini pia baada ya kuondoka kwa Tanasha Donna kwenda nchini Kenya, tunajiuliza ni nani ambaye atarudi kwenye mjengo pale bana Mbezi Beach kunako ghorofa la Mzee Baba. Lakini pia moja kati ya kitu ambacho kilionyesha kwamba Tanasha Donna na Platnumz siku za huku mbeleni hivi baada ya show kupita ile ya siku zile Element Club, lakini pia baada ya interview ambayo alifanya Diamond Platnumz, ni kama Tanasha na Platnumz hawakuwa poa hivi, kwa sababu tuliona Tanasha Donna akiwa hotelini au vipi, alikuwa amechukuliwa hoteli ama guest ambayo alikuwa anaishi huko, ukiachana na nyumbani kwa Platnumz ambapo alikuwa anaishi siku za nyuma. Though kuna vitu vilikuja vikatokea, naona kama mambo yalikuwa hayakwenda sawa, inawezekana waligombana ama kuna kitu kilitokea, lakini hatujajua mpaka sasa hivi ni nini ambacho kilisababisha mpaka Donna akaenda kuishi kunako hoteli ama guest, kama ambavyo wanadhengo wanadai kwamba kuna muda ilifikia ilibidi Tanasha Donna bana aende tu akaishi kunako hoteli, tofauti na ambavyo mara kwanza tulizoea. Lakini pia hii kitu haikutokea kwa bibi Zari. Hatukuona kama Zari kuna muda aliondoka nyumbani kwa Diamond Platnumz na kwenda kuishi hotelini ama kuishi guest ama kushindwa kabisa kwenda kuishi na mama yake na Diamond Platnumz Bi Sandra. Lakini hii moment imemkuta Tanasha kuondoka nyumbani kwa Diamond Platnumz na kwenda kuishi huko, lakini sasa hivi ameamua kutupostia kiji video ama clip na picha ambazo zinaonyesha anaondoka nchini Tanzania na kuelekea nyumbani kwao Kenya.
Hatujui kama tutaonyeshwa msafara wake ama ameshaondoka, kwa sababu ni kizungumkuti ambacho yeye ameamua kutuachia, lakini kikubwa ni kwamba anaiacha Tanzania na kurudi nyumbani kwao Kenya. So zile dream ambazo tulikuwa tunahisi kwamba huenda Tanasha na Platnumz wakaanzisha maisha ama wakaendeleza mahusiano yao zinaweza zisiwepo, kwa sababu Tanasha ameamua kutuonyesha wazi kwamba anarudi nyumbani kwao Kenya. Kama ilivyokuwa kwa Bibi Zari, tulikuwa tunaamini huenda akabaki hapa nchini Tanzania, lakini baadaye mambo yakawa ndivyo sivyo. So hii inatokea tena kwa Bibi Tanasha, anaondoka na kurudi nyumbani kwao. Hawa ndo wanawake ambao Platnumz amezaa nao na wanatoka nje ya Tanzania. Tumebakiwa na Bibi Hamisa Mobetto ambaye mpaka sasa hivi hatujamuona akielekea pale nyumbani kwa Platnumz kwenye gorofa letu pale. So tuendelee kusubiri, huenda zamu yake ikafika akaenda mjengoni na yeye muda wake ukawa umefika, ama Platnumz atatuonyesha mahusiano yake na mwanamke mwingine mwaka huu, japokuwa amekuwa kidogo akitutishatisha kwamba inawezekana asimalize mwaka huu akakata moto ama akafariki bana. Imekuwa ni skendo ambazo zipo na ni maneno ambayo tunayasikia anayazungumza Platnumz mwenyewe. Kwa hiyo inawezekana hata kina dada kidogo akawa na wenge kwamba jamaa itakuwaje kama atafariki, lakini pia wale wanawake zake ambao wamezaa nao au vipi. So story ni kwamba Tanasha bana hatuko naye tena hapa nchini Tanzania, ameamua kurudi nyumbani kwao huko Mombasa, Kenya au vipi. Lakini pia tunaamini mtu mzima Platnumz huenda hana tofauti yoyote na Tanasha Donna, kwa sababu kurudi nyumbani kwao ilimbidi arudi tu kama ni kweli hawana mahusiano. Lakini swala la Tanasha pia kuto kulala nyumbani kwa Diamond Platnumz ni kama linamdisappoint sana mama yake na Platnumz kwamba hawa jamaa bwana hawako peace, kwa sababu moja kati ya kitu ambacho familia ya Platnumz huwa inafanya ni kuwa convince sana wanawake wa Platnumz kuweza kubaki nyumbani kwa Diamond Platnumz ili angalau waweze kulea watoto ama kuanzisha mahusiano. Mimi naitwa Samba, hii ni Gospel Unlock, hadi time nyingine.